Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukaendeleza darsa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, huku tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ayajalie yale ambayo tunayazungumza na yale tunayasikiliza yawe ni khairi kwetu sisi inshallah fi dunya na kesho fil akhirah. Leo tutafungua mlango ambao ni mlango mpya baada ya kumaliza babul istinja, mlango wa kutamba ama mlango wa kujisafisha baada ya kufanya hadathi, sawa iwe ni kubwa ama iwe ni ndogo. Leo tutaingia katika mlango unaozungumzia kuhusu nawaqidhul wudhu, yale mambo ambayo kwamba yakimpata Muislamu aliyekuwa ametawadha basi udhu wake huwa umeharibika na udhu wake huwa umevunjika. Tuambiwa kwamba faslun walladhi yanqudhu alwudhu'a sittatu ashya ma kharaja min as-sabilaini wan-nawmu ala ghairi hay'ati al-mutamakkin wa zawalu al-aqli bisukrin aw maradin ila akhir al-bab. Tumeambiwa kwamba faslun ni kigawanyo, na tulizungumzia maana ya fasl, tukasema kwamba maana ya fasl katika lugha ya Kiarabu ni kumaanisha kwamba kipambanuzi baina ya mlango uliotangulia na mlango unaokuja. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba mlango tuliokuwa tukizungumzia wa al-istinja umemalizika, sasa tunazungumzia mlango mwingine. Anasema walladhi yanqudhu alwudhu'a arba'atu ashiya, yale mambo ambayo kwamba yanatangua udhu, mambo yaliyokuwa yanamuharibia Muislamu aliyetawadha udhu wake, arba'atu ashiya, hayo ni mambo manne. Na kabla hatujaingia katika kuzungumzia mambo manne hayo ambayo kwamba ndiyo yanaitwa vyenye kutangua udhu, kwanza tuzungumze maana ya nawaqidh. Tunapoambiwa nawaqidhul wudhu ni nini maana ya nawaqidh? Maana ya nawaqidh wanatuambia kwamba an-nawaqidhu jam'u naqidh, wan-naqidhu huwa ma yubtilu shay'a an aslihi au ma yuzilu shay'a an aslihi. Maana ya nawaqidh ni wingi wa naqidh. Katika lugha ya Kiarabu nawaqidh ni wingi wa naqidh, naqidhun, naqidhani, nawaqidh. Na maana ya naqidh ni kitu ambacho kwamba kikipatikaniwa kinaondosha kitu katika asili yake. Kitu kinachoitwa naqidh kikiingia mahali huwa kinaondosha kile kitu ambacho kwamba kimekipata, ukiondosha kwa asili yake. Kwa hiyo tunapozungumzia namna hii ni kumaanisha kwamba unapokuwa umetawadha kisha upatikaniwe na hiki kitu ambacho kwamba kinaitwa naqidh, manake chenye kutangua, basi huwa kimeondosha udhu kwa asili yake, manake asili ya udhu huwa imeondoka. Kwa hiyo mambo haya ambayo kwamba yakikupata yanakuondoshea udhu wako ni mambo manne ambayo ni muhimu, lazima kila Muislamu ayafahamu ili tupate kufanya ibada zetu kwa hali ya kuwa tuna uhakika katika yale tunayoyafanya, pamoja na kwamba tuna uhakika yale ambayo ni lazima yatangulie kabla ya kufanya ibada yawe yako kwa uhakika. Kwa hiyo unapokuwa hujui yale ambayo yakipatikaniwa utatanguka udhu wako, basi unaweza ukapatikaniwa na mambo yote ya kutangua udhu, hali ya kuwa wewe unajiona kwamba mimi niko na udhu wangu, naweza kuswali na naweza kushika msaafu na naweza kufanya tawaf na naweza kufanya lolote. Kumbe ukiangalia katika asli ni kwamba wewe umepatikaniwa japo na moja katika zile ambazo kwamba zinaondosha udhu, hali ya kuwa wewe hujui.
Kwa hiyo mambo ambayo yakimpata Muislamu yanamtangulia udhu ni arbaatu ashya, mambo manne. La kwanza kabisa, ma kharaja min as-sabilaini, ni kitu chochote ambacho kwamba kimetoka katika mojawapo ya njia mbili. Na tunapoambiwa kwamba ma kharaja, hii ni kutumaanishia kwamba chochote kitakavyokuwa, kitakachokuwa, kwa namna itakayokuwa, maadamu kimetoka katika mojawapo ya njia mbili, kwa sampuli yoyote, kwa hali yoyote, basi udhu wako utatanguka. Tayib, tunapozungumzia namna hii, kila mmoja pengine anaweza kujiuliza swali, kwa nini tuambiwe kwamba kila kinachotoka, na twajua pengine zinazotoka katika moja ya njia mbili ni vitu viwili. Katika njia ya mbele pengine kinatoka kitu kimoja, na katika haja kubwa ni kitu kimoja. Ilikuwa tu tuambiwe kwamba albaulu walghaid, manake haja kubwa na haja ndogo ndio zinazovunja udhu, lakini hatukuambiwa namna hiyo. Maana yake ni nini? Wanazuoni wanapotueleza namna hiyo, wakituambia kwamba ma kharaja, chochote ambacho kwamba kitatoka katika moja ya njia mbili, hii ni kutumaanishia kwamba kunawezekana saa nyingine kukatoka katika moja ya njia mbili kitu ambacho kwamba si cha kawaida, kitu ambacho kwamba sicho kitu ulichozoea, sicho kitu ambacho kwamba kinajulikaniwa katika zile ambazo kwamba unazodhania wewe. Mathalan, twajua kwamba zinazotoka katika moja ya njia mbili mathalan ni mikojo ama pengine haja kubwa. Je, kuna kitu kingine kwa njia nyingine, kwa sampuli nyingine kinaweza kutoka? Naam. Mathalan, ala sabil mithal, umemeza gololi, umemeza kijiwe, umemeza kisumari au chochote ambacho kwamba pengine kwa bahati mbaya umekimeza. Je, kikitoka kitu kama kile kikawa kiko vile vile, mathalan gololi umeimeza, kisha ukaja ukaitoa vile vile ilivyo, taban gololi katika tumbo haiwezi kuvunjika wala haiwezi kuyayuka, kwa sababu mashini iliyoko ndani ya tumbo haikutengenezwa kwa kuvunja vyuma wala kuvunja mawe. Vitu ambavyo kwamba vinatoka vikiwa vimesagika ni vitu tofauti, lakini gololi, jiwe, msumari, chochote ambacho kwamba si cha kawaida, ukikimeza kikitoka kinatoka vile vile, kama dakhal yakhruj, kama kilivyoingia ndivyo kinavyotoka. Sasa je, ikiwa gololi nimeimeza baadaye imetoka, ustadhi, sikutoa haja kubwa wala sikutoa haja ndogo, lakini nimetoa gololi, udhu wangu uko ama umevunjika? Wasema la, hiyo itaingia katika ma kharaja, chochote kwa namna yoyote, kwa hali yoyote itakavyokuwa, maadamu kimetoka katika moja ya njia mbili, basi udhu wako utakuwa umetanguka. Ama ala sabili mithali, ikawa umekaa ukajikuta mathalan kwa bahati mbaya umetoka mdudu, ima katika njia ya mbele ama katika njia ya nyuma, ukatoka na mdudu kwa sampuli yoyote. Je, udhu wangu umevunjika? Naam, udhu wako umevunjika kwa sababu umetokwa na kitu katika moja ya njia mbili. Sawa iwe ni haja ya kawaida kama mikojo, sawa iwe ni haja kubwa, sawa iwe ni upepo ambao unajulikaniwa, sawa iwe ni kitu kingine ambacho kwamba ulikuwa umekimeza kikatoka, basi udhu wako utakuwa umetanguka. Ili tusitoke katika kukamilisha ile faida. Na je, mathalan ile gololi ama lile jiwe ama kile kisumari ama kile kitambara ambacho kwamba nilikuwa nimekimeza, sasa kikitoka nacho kinaitwa kwamba ni choo ama kinaitwa kwamba ni haja ama inakuwa nayo ni najisi ama namna gani? Tunasema la. Mathalan gololi ukiimeza kisha ikitoka vile vile ilivyo, ile gololi inaitwa mutanajis. Zile haja ambazo kwamba zinatoka kwa kawaida zile zinaitwa najis, na tuliwahi kufafanua maana ya najis na maana ya mutanajis. Najis ni kile kitu ambacho kwamba asli yake ni najis. Choo kinapotoka asli yake ni najis. Lakini kitu kingine ambacho kwamba si choo, ambapo kilipoingia kilikuwa ni tohara, kikitoka kama kiko katika hali ile ile, ile inaitwa ni mutanajis. Tayib, inakuja athari gani tunapojua kwamba hii ni najis na hii ni mutanajis? Athari inayopatikaniwa ama faida inayopatikaniwa katika vitu viwili hivyo ni kwamba kile kilichokuwa ni mutanajis maana yake ni kimenajisika, sio najisi. Kwa hivyo kile ambacho kimenajisika unaweza ukakitwahirisha, lakini najisi yenyewe huwezi ukaitwahirisha. Nafikiri tutafahamiana. Najisi ya asli hakuna hali ambayo kwamba itakuja itwahirike maadamu asli yake ni najisi. Huwezi ukasema damu siku moja niitwahirishe damu irudi kuwa tahara. Huwezi ukasema mikojo siku moja niitwahirishe irudi kuwa tahara. Huwezi ukasema choo Siku moja nikitohirishe kiweze kurudi tohara. La, kwa sababu ile asili yake ni najisi. Hakuna najisi ambayo kwamba inatohirika isipokuwa baadhi ya vitu vidogo ambavyo kwamba vimetolewa, tutakuja kuzungumzia inshallah mbele. Lakini kilichokuwa ni mutanajis tumeeleza kwamba ni kitu ambacho asili yake kilikuwa ni tohara kikapata najisi, ile inaitwa mutanajis. Kwa maana hiyo unaweza ukaitohirisha. Kwa hivyo gololi ama jiwe ama msumari ama chochote ambacho kwamba ulikuwa umekimeza kisha kikatoka kupitia kwa moja ya njia mbili, hiyo inaitwa ni mutanajis. Kwa maana hiyo unaweza ukaichukua ukaipeleka katika maji na ukaitohirisha ikarudi tohara kama ilivyokuwa. Tunazungumzia yale ambayo kwamba yakikupata udhu wako utakuwa umetanguka. Ya kwanza ni hiyo ma kharaja min sabilaini, kila kinachotoka kutoka kwa mojawapo ya njia mbili, sawa njia ya mbele, sawa iwe ni njia ya nyuma, maadamu kumetoka chochote, rihun au ghairuhu, sawa iwe ni upepo ama iwe ni kitu kingine, maadamu kimetoka katika moja ya njia mbili, basi udhu wako huwa umetanguka. Jambo la pili ambalo kwamba likikupata itakuwa udhu wako umetanguka, tunaambiwa an-naum ala ghairi hay'ati almutamakkin, vile vile ni usingizi ama kulala. Katika ibara zingine wanazuoni wengine wanatuambia ni zawalu al-aqli binaumin au ghairihi illa nauma mumakkinin maq'adahu min al-ardi. Kinachotangua udhu katika yale ambayo tunayazungumzia, la pili ni kupotewa na akili. Hapa mwenye kitabu Abi Shujaa ametuambia an-naum, lakini lau abara bizawali al-aqli kama abara ghairuhu ingekuwa ni afadhali. Lau angetaja kwamba kupotewa na akili kama walivyozungumzia wanazuoni wengine ingekuwa ni afadhali zaidi, kwa sababu akisema ni usingizi itahitajika tutaje na vitu vingine, ambapo tungetajiwa kitu kimoja vyote vingeingia ndani. Huu ni uslubu wa ta'bir, lakini mwenyewe amependelea kutaja namna hii. Shahid ni kupotewa na akili kwa jambo lolote. Maadamu ulikuwa na akili yako ukatawadha, baadaye likaja jambo lolote likakupata, akili yako ikawa ni yenye kuondoka, basi udhu wako utatanguka. Katika yale ambayo kwamba yanaondosha akili yako, ima ni al-ighma, kuzimia. Mathalan, watembea barabarani ukasikia mshtuko ukaanguka ukazimia. Kwa hiyo kule kuzimia ni akili imeondoka. Maadamu akili imeondoka, udhu wako umetanguka. Aljunun, vile vile uandawazimu. Ukiwa umeshikwa na wazimu, hata kama ni dakika moja mbili, ukirudi itakuwa ni lazima ukatawadhe tena. Au vile vile asukr, kulewa, ulevi vile vile unapoteza akili. Maadamu akili yako imepotea, basi udhu wako utakuwa umetanguka. Vile vile kama lile ambalo kwamba limetajwa hapa ni annaum, usingizi. Ukiwa umelala ukiamka ni lazima utawadhe tena, udhu wako utakuwa umetanguka kwa usingizi, isipokuwa kwa ahwali fulani. Na kabla hatujaingilia katika kuzungumzia zile ahwali ambazo kwamba zikipatikaniwa usingizi hautangui udhu, kwanza tutofautishe baina ya usingizi au baina ya kulala na kusinzia. Saa ingine unakuwa umelala ile kwamba unaitwa umelala, na saa ingine unaweza ukakaa ukajiona umelala, kumbe hukulala, umesinzia kidogo. Famal farqu baina an-nuas wan-nawm, nini tofauti baina ya kusinzia na kulala? Wametuambia wanazuoni kwamba alfarqu baina an-nuas wan-nawm anna an-na'is yasma'u al-kalam wa in lam yafhamu wa amma an-na'im fala yasma'u al-kalam. Tofauti ya kusinzia na kulala ni kwamba mwenye kusinzia huwa pale alipo anasikiliza zile harakati zinazoendelea, watu wakizungumza yeye anasikia, hata kama hafahamu, sio lazima ufahamu, lakini maadamu bado wasikia. Ukiamka ukiambiwa bwana upo? Nipo. Watu wamekaa mkutano, umeonekana kidogo wayumba yumba, Sheikh vipi? Nipo. Ulikuwa wasikiliza watu wakizungumza. Tumesema nini? Tuzungumza kuhusu kazi itaenda namna gani, watoa jumla ya mazungumzo, lakini yale yaliyokuwa yakizungumziwa hukuyafahamu, lakini kusikia umesikia. Huo ama hiyo ni kusinzia. Ama naum, usingizi ukilala, fa innaka la tasma ma yaduru hawlaka, huwezi kusikia yale ambayo kwamba yako yanazungumziwa karibu na wewe. Kwa hiyo utofautishe baina ya usingizi au baina ya kusinzia na baina ya kulala. Idhan an-nuas la yubtilu al-wudu, kusinzia haiharibu udhu. Ukiwa umekaa Hata kama umekaa sampuli yoyote, yani kinyume na zile sampuli ambazo kwamba tutazieleza, ikiwa umekaa hali yoyote, hata kama umejinyosha lakini umesinzia kwa namna ambayo hukulala, na wewe mwenyewe ndio unajua kwamba ulikuwa umesinzia ama ulikuwa umelala. Sio ndio upige usingizi fofofofo alafu kiamka, bwana, mbona umeenda kuswali hukutawadha? Alikuwa nimesinzia tu. Kumbe waogopa maji ni baridi, umesahau moto kwamba ni moto. Umeogopa maji baridi duniani, umesahau moto uliokuwa moto kesho akhera. Tahadhari na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama umesinzia ni sunna, usisahau kwamba katika sunna ndani ya madhhab yetu ya Imam Shafi'i, ukisinzia ni sunna kufanya tajdidul wudhu, kwa sababu mwanadamu ni dhaifu. Unaweza kuwa umelala ukiamka ukawa na uhakika kwamba wewe umesinzia, kumbe ulikuwa umelala. Ashahid katika mambo ambayo yanatangua udhu ni an-naum, ama ni zawalu al-aqli, kupotewa na akili. Tuzungumzie kidogo katika yale ambayo kwamba yapo ndani ya mtu aliyelala. Tumeambiwa isipokuwa sahibu hay'a almutamakin fi maq'adihi, yule ambaye kwamba alikuwa amelala katika shakli ya kuwa yeye amemakinisha makalio yake katika ardhi. Tayib, hapa wanazuoni wametueleza mambo manne ambayo kwamba mwenye kulala yakimpata mambo manne hayo, basi udhu wake hautanguki. Tuelewana? Kulala kwa tangua udhu, isipokuwa mambo manne ukiwa nayo katika kulala kwako, udhu wako hautanguki. Ya kwanza, sharti ya kwanza iwe ni an yanama mumakkinan maq'adahu min al-ardi, yule ambaye kwamba ataka kulala kisha usingizi wake usitangue udhu wake, ni alale hali ya kuwa amemakinisha makalio yake katika ardhi. Na manake mkao ambao unamakinisha makalio yako katika ardhi ni ule mkao tunaoita mutarabbi, kama al-akh vile vile, manake ukae hali ya kuwa umeingiza miguu manake yenyewe kwa yenyewe, ukae mkao unaitwa mutarabbi kama hivi, na sampuli ambayo kwamba ni maalum. Idhan ukilala hali ya kuwa umemakinisha makalio yako katika ardhi, udhu wako hautanguki. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni hiyo. Sharti ya pili, ili ulale halafu ukiamka udhu wako usitanguke, an yantabiha ala alhalati allati nama alaiha, yule ambaye amelala ili akiamka udhu wake uwe uko sawa, alale akiwa makalio yake ameyamakinisha katika ardhi. Sharti ya pili ni aamke katika hali aliyokuwa amelala nayo, uamke katika hali ile ile ambayo kwamba ulijikalisha. Sio ukae namna hii useme nataka kulala, nikiamka nisende kutawadha. Ukishtuka umejikuta wewe umelala kwa ubavu. Shekhe, mbona ukwenda kutawadha? Nililala hali ya kuwa makalio yangu nimeyamakinisha katika ardhi. Ehe, ulipoamka nilianguka kidogo. Enda ukatawadhe, kwa sababu sharti ya pili umeikosa. Sharti ya pili ni kwamba uamke katika ile ile hali ambayo kwamba ulilala nayo. Sharti ya tatu, an yakuna mu'tadila alkhilqa, awe ni mtu aliyekuwa na umbile la kati na kati ama umbile la kawaida. Maana ya mazungumzo haya ni nini? Ni kwamba asiwe mtu ambaye kwamba ni mnono bonge mpaka kupita kiasi, kwa namna ambayo yale manyama hayakuachi wewe kumakinisha makao katika ardhi, wala asiwe ni mtu ambaye kwamba ni mwembamba kama kidole, kwa namna ambayo hana nyama za kuweka katika ardhi, iwe ile sehemu itazibika. Kwa hiyo ni awe mtu ambaye kwamba ni umbile la kati na kati kama hapa ambapo kwamba tuko, alhamdulillah. Idhan sharti ya tatu ni iwe mtu wa umbile la kati na kati, isiwe ni mtu bonge sana, manake mnene kupita kiasi kwa hali ambayo kwamba si ya kawaida, wala asiwe ni mtu mwembamba kwa namna ambayo hana nyama kwa hali ambayo kwamba si ya kawaida. Hiyo ndio sharti ya tatu. Sharti ya nne, ili ukiamka uende zako ukaswali na ushike msahafu usome hali ya kuwa udhu wako haukutanguka pamoja na kwamba ulikuwa umelala. Sharti ya nne ni alla yukhbirahu ma'sumun bin naqdi. Ukiamka usipate mtu ambaye kwamba ni mtu ambaye unamjua kwa ukweli, mtu unayemjua kwa uaminifu, akakwambia kwamba bwana, ulipokuwa umelala hapa na kuona waelekea katika swala, lakini naona nikunabihishe, nilisikia sauti fulani hapa kwako, kwa hiyo udhu wako umetanguka, enda ukatawadhe. Usipate mtu akakwambia neno hilo. Ina maana ukipata mtu akikwambia neno kama hilo kwamba udhu wako umetanguka, na mtu mwenyewe ikawa ni mtu aliyekuwa thika, mtu ambaye kwamba alikuwa ni maasum. Maasum ni mtu ambaye kwamba amehifadhiwa, hasemi urongo, ni mustahili kwake yeye kusema urongo. Lakini baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba hakuna maasum sasa. Kwa hiyo tu inatosha mtu aliyekuwa ni thika, mtu ambaye kwamba alikuwa ni mwaminifu, mtu unayemwamini kwamba huyo maneno yake anayoyasema hasemi maneno ya porojo.
Hasemi maneno ya urongo, maneno yake ni ya ukweli. Akikwambia kwamba udhu wako umetanguka, basi umekuwa kulala kwako kwa namna ambayo kwamba ilikuwa ni sawa ulale, maadamu amekwambia kwamba udhu umetanguka, kwako wewe ni lazima ukatawadhe, kwa sababu sharti ya nne imekosekaniwa. Idhan, jambo la pili katika mambo yanayotangua udhu ni kupotewa na akili, ima kwa kuzimia, ima kwa wandazimu, ima kwa ulevi, ima kwa kulala. Kulala kunatangua udhu isipokuwa kukipatikaniwa masharti manne, udhu hautanguki kwa kulala. Sharti ya kwanza ni ulale hali ya kuwa umemakinisha makalio yako katika ardhi. Sharti ya pili ni uamke katika hali ambayo kwamba ulilala nayo. Sharti ya tatu ni uwe mtu uliokuwa na umbile la kawaida la kati na kati. Sharti ya nne ni usipate mtu ambaye kwamba atakwambia kwamba udhu wako umetanguka, hali ya kuwa mtu kama yule ni mtu mwaminifu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema al-ainani wikau sahi, macho mawili ni hifdhi ama ni ngao ya mtu aliyesahau. Macho mawili manake yaliyokuwa yako wazi, yaliyokuwa yako na intibah, yaliyokuwa yako macho ni wikau sahi, ni hifdhi na ni kifiniko cha mtu ambaye kwamba amesahau. Fa idha namat al-ainani istatlaqa al-wi'a'u ama al-wika'u, wakati macho yanapolala basi kifiniko hufunguka. Maana yake ni kwamba unapokuwa wewe uko macho, uko katika hali yako ya intibah, hata upepo ukitoka ama ukitoka kitu utajua, kwa sababu macho yako wazi na akili yako iko hadhir, utajua kwamba kumetoka kitu. Na mara nyingi maadamu uko katika hali ya kawaida na uko katika hali ya intibah, hukulala, uko macho, kwa mtu ambaye kwamba mashini yake iko sawa sawa, si rahisi kutoka na upepo ovyo ovyo ama bila mpangilio. Ndio kaambiwa al-ainanu wika usahi, macho ni hifdhi na ni kifiniko cha mtu ambaye kwamba amesahau. Hata ukiwa umesahau wewe hufikirii katika mambo ya upepo, lakini upepo hauwezi kutoka kwa sababu wewe uko katika hali ya intibah. Fa idha namat al-ainani, macho yanapolala, istatlaqa al-wi'a'u ama istatlaqa al-wika'u, unapolala macho yanapolala basi kifiniko hufunguka. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema ukilala tu vile vifiniko ambavyo kwamba vimezuia vitu visitoke huwa vinafunguka. Kwa hiyo ndio tukaambiwa kwamba usingizi ni katika yale ambayo kwamba yanavunja udhu, lakini kwa hali ambayo kwamba tumezungumzia masharti manne ukiyapata unaweza ukalala na ukaamka hali ya kuwa udhu wako uko sawa. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikie kila la khairi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil.